Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tuanza kwa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salamu zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote tutajikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi hiyo siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Siku zilikuwa zimepita kidogo kutokana na sababu za afya, tulikuwa tukuendeleza darsa letu, lakini leo kwa ufalme wake Allah tabaraka wa taala tunaendelea kwenye kitabu chetu Al-Fiqhu Al-Muyassar fi Dawi al-Kitabi was-Sunna. Katika kitabu hicho ndugu zangu, ambacho kimeandaliwa na jopo la wanawazuoni, tumetoa ndani yake kitabu Siyam. Sasa tunazungumzia kuhusu swaumu pekee, na kama mnayo kumbukumbu, leo tutaanza almas'alatu alkhamisa, masala ya tano katika kitabu chetu kitabu Siyam. Na masala ya tano ndugu zangu Waislamu ni shurutu wujubi siyami Ramadan, sharti za uwajibu wa kufunga mwezi wa baraka, mwezi wa Ramadhani. Masharti ambayo ndio wajibu mtu akiyafikia, akitimiza, huyo analazimika kufunga mwezi wa baraka, mwezi wa Ramadhani. Yajibu siyamu Ramadhana ala man tawafarat fihi ashurutu taliya. Wanatuambia wanawazuoni ya kwamba ni wajibu kufunga mwezi wa baraka, mwezi wa Ramadhani, juu ya yule ambaye zitatimia, zitajikusanya, zitakusanyika kwake sifa au masharti yafuatayo. Yani akiyakusanya haya, huyu ndiye analazimika kufunga. Kwa hivyo ikikosekana mmojawapo, huyu mtu halazimiki kufunga mwezi wa baraka, mwezi wa Ramadhani, na kwa kwake sio lazima. Sharti ya kwanza ndugu zangu, al-Islam. Ili mtu afunge ni lazima awe Muislamu, ni lazima awe Muislamu. Fala yajibu, kwa hivyo sio wajibu, wala yasihu siyamu min alkafir, wala haikubaliki swaumu kwa kafiri. Yani kafiri hata akifunga, acha kufunga, ibada yoyote ile akiifanya haikubaliki, kwa kuwa sharti ya kwanza ya kukubalika ibada Uislamu. Anapokuwa yeye ni kafir, huyo hastahili, haruhusiwi kufunga, na akifunga saumu yake haikubaliki. Kwa nini? Lianna siyama ibadatun, kwa kuwa saumu ni ibada. Walibadatu la tasihu min alkafir, na ibada haisihi kwa mtu kafiri. Fa idha aslama, sikia faida, lakini akislim, la yulzamu biqada'i ma fatahu, halazimishwi kulipa saumu zilizompita. Mfano kaslimu katikati ya mwezi wa Ramadhani, hautomwambia eti baada ya Ramadhani utafunga zile siku 15. Hapana, kwa kuwa yeye alikuwa si lazima kwake yeye kufunga. Sasa hapa panakuja suala, mwenyewe yuko na mtumishi ambaye si Muislamu, itakuwaje? Salamu alaykum. Una mtumishi ambaye si Muislamu, itakuwaje? Tutaliona baadaye kidogo. Hiyo ni sharti ya kwanza.
Sharti ya pili ndugu zangu, albulugh. Anatakiwa ili mtu swaumu kwake iwe ni lazima au amesha baleghe, Fala yajibu siyamu ala man lam yablugh hadda taklif, sio lazima kwake, sio wajibu kwake kufunga yule ambaye hajafikia kiwango cha kulazimishwa na sheria, yani kubaleghe. Tutasherehesha baadaye insha Allah taala. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa ushahidi wa kauli ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyosema, rufi'a alqalamu an thalatha, kwamba kalamu imeinuliwa haiandiki kwa watu watatu, haiandiki dhambi wala thawabu. Fadhakara minhum sabiya, katika hao watatu Mtume akataja ndani yake mtoto, hatta yahtalim, mpaka ajiotee. Kabla hajafikia hapo halazimishwi na sheria. Walakinahu yasihu siyamu min ghairi albalighi law sama, lakini wanatupa faida, anatuambia swaumu inasihi kwa mtoto, kwa yule ambaye hajabalighi, ikiwa akafunga saumu yake inakubalika. Tofauti na kafiri, huku saumu yake haifanyaje? Haikubaliki. Lakini mtoto ambaye hajabaligh sio lazima kwake kufunga, ila akifunga saumu yake inakubalika. Idha kana mumayyiza, na sasa anapokuwa tayari ameshajua anapambanua mambo kibaya na kizuri anakiona. Wayambaghi liwaliyi amrihi, bali inambidi yule msimamizi wake, mzazi wake, an ya'murahu bisiyami, kwa yule mtoto ambaye ameshainukia hata kama hajabale, amwamrishe kuswaumu. Liyatadahu, kwa nini? Ili mtoto apate kuzoea hiyo ibada. Wayalafahu, na uwe ndo mwenendo wake, iwe ndo tabia yake, aizoee tangia angaliki bado mdogo. Kwa hivyo inatakiwa azowezwe mtoto hayo bado angali mdogo. Naam. Na tunarudi ili kuweka wazi kwenye sharti yetu ya kwanza. Tulisema ni sharti gani jamani, kama tuko pamoja? Uislamu. Asanteni. Maana kuna wakati mwingine mko darasani na wengine wameshasafiri, wameshakwenda nyumbani, nabakia hapa msikitini mwili, roho tayari iko nyumbani huko inapanga mambo mengine. Sharti ya kwanza tumesema ni Uislamu. Alislamu didduhu al-kufr, na Uislamu kinyume chake ni ukafiri. Falkafiru la yalzamuhu sawmu wala yasihu minhu, kama tulivyosema kafiri haimlazimu kwake yeye kufunga, na hata akifunga saumu yake haikubaliwi. La nulzimuhu bihi hala kufrihi, wakati maadama bado angali kafiri hatuwezi kumlazimisha kufunga. Wewe una mtumishi ambaye si Muislamu na wewe utafunga hivyo hivyo, utamlazimisha aje? Wala biqadaihi ba'da islamihi, na hata akislimu hatolipa zile siku zenye kufunga. Wadalilu ala dhalika qawluhu ta'ala, ushahidi tunakuta katika surati Tauba aya 54, Allah tabaraka wa taala anasema wama mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa rasulihi, hakuna kilichopelekea zisikubaliwi nafaka zao, zisikubaliwi sadaka zao, zisikubaliwi ibada zao. Kilichosababisha ni nini? Illa annahum kafaru billahi wa rasulihi, ni wakuwa wao wamemkufuru Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu hiyo matendo yao yote hayakubaliwi. Wa kaunuhu la yaqdi idha aslama, Daliluhu, na tunaposema kwamba hata akislimu hatolipa, ushahidi wake katika surati Al-Anfal aya 38, Allah anasema qul lilladhina kafaru, waambie ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam wale waliokufuru, iyantahu, wakiacha ukafiri wao wakaslimu wakawa Waislamu, yughfaru lahum, watasamehewa madhambi yao, watasamehewa ma qad salaf, yale yaliyopita. Tazama huruma wa Allah tabaraka wa taala. Wanaambiwa wale ambao ni makafiri wakislimu, Allah anawavutia dosie zote, chenye kikabaki ni haki za binadamu, lakini baina yao wao na Allah, Allah yote anavuta. Lakini deni la watu litavutwa na hilo jamani, deni lazima atalipa. Ena walakin, wakatupa faida nzuri sana wanawazuoni wakasema, walakin yuaqabu ala tarkiha fil akhirah, lakini kafiri halazimishwi kufunga duniani, akislimu halazimishwi kulipa, lakini akifa hivyo bila kuslimu ataadhibiwa kwa ajili ya kuacha kufunga. Yani hapa mtu anaweza akajiuliza ataadhibiwaje na yeye kwake sio lazima, au sio jamani? Ataadhibiwa kwa kuwa alilazimika kuslimu ili afunge, yeye akajinyima Uislamu ili asifunge. Kwa hilo Allah tabaraka wa taala atamwadhibu. Wadalilu ma dhakarahu Allah taala fi an ashabi lyamin annahum yaquluna lilmujrimin, ushahidi ni yale Allah aliyoyasema alipozungumzia watu wa mkono wa kulia, ya kwamba wao watawaambia watu waovu, watawauliza watu wamo ndani ya moto tayari, jamani. Katika suratu alisomea kijana wetu hapa, suratu Alwaqia, ma salakakum fi saqar. Waqia, sio hiyo, ni sura gani? Muzammil, ma salakakum fi saqar. Wahafidhi wetu jamani. Allah tabaraka wa taala anatuambia wataulizana, ma salakakum fi saqar, watu wa peponi watauliza watu wa motoni, jambo gani lilikusababisheni nyinyi kuingia ndani ya moto? Qalu, watajibu lam naku minal musallina. Jambo la kwanza hatukuwa miongoni mwa wenye kufanyaje, mwenye kuswali. Hawa ni makafiri, lakini wataadhibiwa. Na huu ni ushahidi ndugu zangu ya kwamba kafiri ataadhibiwa kwa kila ibada tunayoifanya Muislamu, yeye akuifanya ataadhibiwa kwayo. Kwa nini? Alijinyima Uislamu ili asitekeleze hizo ibada. Na ndio maana hapa tunasema jamani, wewe una mtumishi ambaye si Muislamu, mtaishije naye mwezi wa Ramadhani? Kwa nini tunasema hivyo? Kwa kuwa swaumu Allah ameifaradhisha kwa ulimwengu mzima, makafiri wakajitoa kwa nguvu kwa kumpinga Allah. Kwa hivyo hakuna ruhusa ya wewe kumpa nini? Bwana mseme mmesirika. Wewe umekataa kula kwa ajili ya nani? Ya Allah. Itakuwaje wewe umpe chakula? Na hapa ndugu zangu ndio linakuja suala tete la Waislamu wanaofanya kazi ya kupika restaurant mwezi wa baraka, mwezi wa Ramadhani. Wallahi, unamkuta Muislamu barabarani ameweka chungu iko anapika mchana mwezi wa Ramadhani. Niwaulizeni suala ndugu zangu, huyu tusisemi kwamba inajuzu haijuzu, kaheshimisha Ramadhani au kaidhalilisha? Mbona mseme jamani, kana mmesirika. Kaheshimisha Ramadhani huyu kweli? Muislamu anapika barabarani mchana mwezi wa Ramadhani. Waman yu'azzim sha'air Allah Allah amesema katika aya tofauti, atakayeheshimisha vitukufu vya Allah, ikaja katika aya fa inna dhalika min taqwa alqulub, hiyo ni dalili ya ushahidi kwamba ana ucha Mungu moyoni mwake. Muislamu unapika tena, wanawapikia wanani? Makafiri. Lakini mnasikia hicho kitu jamani, ukigusa tie mtaishi aje wakati ulikuwa tumboni? Uliishi aje miezi 9? Miezi 9 huko tumboni hujitambui, uliishi aje? Kwani Allah amekuwekea wewe njia ni hiyo hiyo moja tu. Ndugu zangu, makafiri wamelazimishwa na wao kufanya nini? Kufunga. Wakakataa Uislamu ili wasifanye nini? Ili wasifungi. Ndio maana wataulizwa jambo gani likupelekeni kuingia motoni? Qalu, watasema lam naku minal musallina, hatukuwa miongoni mwa wenye kusali. Walam naku nut'imu almiskin, wala hatukuwa tunawalishiza maskini sadaka hiyo. Wataadhibiwa hapa. Yani majibu yao hapa, haya mawili ya mwanzo na matatu ya kufuatana. Wa kunna nakhudu ma'al khaidin, tulikuwa tunafanya utani na mchezo pamoja na wenye kufanya utani na mchezo kwenye mambo ya dini. Hayajaingia muaqida bado, angaliki ni matendo ya ibadati tu. Alafu ndo wa kunna nukadhibu biyaumi ad-din, alafu na ndo tulikuwa tunapinga siku ya kiyama. Ndo akida sasa wameingia huko. Kumbe kila kitendo ambacho kafiri akifanya ataadhibiwa kwacho hapa duniani. Sasa wewe ukimuunga mkono, ukimpa chakula, ni maana umekubaliana na itikadi yake, umekubaliana na fikra zake. Haijuzu hicho kitu, lazima tuwe na heshima. Hivi Muislamu ukimtembelea msabato siku ya Sabato, ataenda mafigani akupikie chakula? Ataingia mafigani kweli? Alafu wewe Muislamu, yeye anakuja kutembelea eti ni Ramadhani, na wewe ndio unaingia mafigani? Ma hadha? Hapana, Waislamu tuwe makini ndugu zangu, na ndio maana wanawazuoni wengi wametukataza kuwa na watumishi wasiokuwa Waislamu, kwa kuwa itakuletea shida mwezi wa Ramadhani. Lijamaa kabambi la mtu hapo asubuhi linaamka linakusanya vyakula vyote linaweka miguu, linakanyaga chakula chako wewe Muislamu. Ukile Atasha alisema kwamba kafiri sio lazima kufunga, amekataa Uislamu yeye ili asifanye nini? Kwa hivyo huyu hastahili. Kwa hivyo ndugu zangu, tuwe makini, tuelewe kabisa hilo suala, tulifahamu kwa undani. Hiyo ni tumependa kuongeza kwa ajili ya ile sharti ya kwanza ambayo ni ya Uislamu. Tukasema sharti ya pili albulugh. Ili tuende vizuri, acha nichukue na sharti ya tatu hapa, alafu hizi mbili tutazungumzia kwa pamoja. Sharti ya tatu akatwambia al-aqlu. Baada ya sharti ya kwanza ambayo ni Uislamu, sharti ya pili ni kubaligh, sharti ya tatu lazima mtu awe na nini? Awe na akili. Fala yajibu siyamu ala almajnuni, sio lazima swaumu kwa mwenda wazimu, walmatuhi, na mwehu. Kuna mtu ni msazi msazi na mwingine sio msazi, lakini akili yake ni pungufu pungufu. Hata huyu maadama haiko sawasawa, halazimishwi na sheria, hasa kama wale wa periodiki. Kuna mtu wakati mwingine ni mzima, mwingine wakati zinaruka. Wakati atakuwa mzima atalazimika kufanya nini? Kusaumu. Zikiruka tu hakuna tena nini? Hakuna kusaumu. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa ushahidi wa kauli ya Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallama alivyosema sallallahu alaihi wasallam, rufi'a alqalamu an thalatha. Ile hadithi tulisoma mwanzo, kalamu imeinuliwa kwa watu watatu, haiandiki dhambi wala thawabu. Fadhakara minhumul majnuna, Mtume akataja miongoni mwao mwenda wazimu, hata yufiq, mpaka apone kutokana na wenda wazimu wake, mpaka apone. Haya mawili ndugu zangu, ambayo ni Tumesemaje ni kubaleghe na nini? Na akili. Haya mawili wanawazuoni wameyaita, wameyakusanya yote. Ndio akasema idha raaita kalimata mukallafa fi kalami alfuqaha, ukiona neno almukallaf, yani mukallaf mwenye kulazimishwa na sheria, ukiliona hilo neno katika lugha ya wanawazuoni, falmuradu biha, makusudio yake ni haya maneno mawili, albaligh, mwenye kubaleghe, walaqil, na mwenye kuwa na nini? Na akili. Ndio lugha ya wasomi wanawazuoni, mashekhe zetu, Allah awahifadhi. Wanasema ukiliona hili neno mukallaf, yani mwenye kutezwa nguvu na sheria, mwenye kulazimishwa na sheria, ambaye sheria inaanza kumbana. Ukiliona hilo neno mukallaf ni maneno mawili, albaligh, mwenye kubaligh, na alaqil, na mwenye kuwa na akili. Kwa nini? Liannahu la taklifa ma'a sighar, qaida hiyo, kwa kuwa hakuna kumlazimisha mtu kwenye ibada na yeye hali ya kuwa angaliki mdogo. Wala taklifa ma'a aljununi, wala hakuna kumlazimisha mtu kutekeleza ibada hali ya kuwa ni mwenda wazimu, hana akili. Na hata ukimlazimisha kweli atakuelewa. Falbulugh, ama neno kubaleghe sasa, yahsulu biwahidin min thalathati binisbati lidhakar, kwa mtoto mwanaume, ili tuseme huyu kabaleghe, tunatazama mambo matatu. Jambo la kwanza, itmamu 15 sana, ni kueneza miaka 15. Tunasema mtoto kafanyaje? Jamani, tuko wote, kafanyaje? Kabaleghe huyu. Jambo la pili, imbatul ana, ni kuonekana nywele za mbeleni, lugha ya adabu hiyo, au sio jamani? Zikianza nikionekana hicho kitu tunasema kijana kafanyaje? Kabale. Na la tatu, inzalul maniyi bishahwatin, ni kutokwa na maji ya uzazi kwa matamanivu. Alama ngapi jamani? Tatu. Kueneza miaka 15, kupatikana nywele za mbeleni na kutokwa na maji ya uzazi kwa matamanivu. Walil untha bi arba'ati ashyai, ama kwa mtoto mwanamke binti, ili tuseme kwamba kabaleghe, hadhihi thalathatu as-sabiqatu, tunaanza kwa haya matatu ya mwanzo, miaka 15, kuonekana kuota nywele za mbeleni, kutokwa na maji ya uzazi kwa matamanivu. Panaongezeka lingine limoja kwa mtoto mwanamke, warabiu wa huwa alhaid, na la nne ni kuanza kuingia mhali yake. Yaani mtoto mwanamke akiingia mhali yake tunasema huyu amefanyaje? Amebaleghe. Sasa kaingia na miaka 13, tunasemaje? Watu wanajiwaza kidogo, tunasema kabale. Kwa hivyo mtu akichukua mzigo kuna kosa? Jamani, achukua mzigo hapo wa miaka 13 kuna kosa? Kesha baligh bi maana sio mtoto tena, au sio jamani? Bi maana huyu ni mtu mzima, lakini sheria ya serikali inatuambia miaka 10 na ngapi? 18. Ukienda kiolela olela sio kasema bwana shekhe bwana alisema huko, mimi nimefuata kauli ya shekhe. Ambia mzee, niliweka note bien na mimi bwana. Nilikumbusha nikazindua, sio uende tu kiaina aina ndugu yangu, utakwama huko. Kwa hivyo hizo ndio alama za kubalighi. Wala aqilu, ama sharti tukasema ya tatu ni akili. Wala aqilu, mwenye akili, diduhu almajnun, kinyume chake ni mwenda wazimu. Fakullu man laysa lahu aqlu bi ayi wasfin min al-awsafi, yule ambaye atakuwa hana akili kwa aina yoyote ile, fa innahu laysa bimukallafin, huyo halazimishwi na nini? Na sheria.
Walaisa alaihi wajibun min wajibati dini, wala halazimishwi kufanya jambo lolote lile la dini. Mwambia wewe usali, mwenda wazimu utamwamsha kusali kweli? Yeye halazimiki, haingii huko. La swalata, hamna ndani ya kumlazimisha kwamba halazimiki kusali, wala siyama, wala kusaumu, wala it'ama badala siyami, wala kusema kwamba atalishiza bana, hivi imesha kwa mwenda wazimu atalishiza badala ya kuswaumu. Hakuna kulishiza chakula, hamna. Wadalilu dhalika qawluhu sallallahu alaihi wasallam, bado ile hadithi inatumika ushahidi. Rufi'a alqalamu an thalatha, kalamu imeinuliwa kwa watu watatu. Annaimu hatta yastayqidh, mwenye kulala mpaka aamke. Wa anis saghiri hatta yablugh, na mwenye mtoto mdogo mpaka abaleghe. Wa anil majnuni hatta yafiq, na kwa mwenda wazimu mpaka fahamu irudi, mpaka apone. Akhrajahu Abu Daud wa Nasai. Kwa hivyo hii hadithi ndugu zangu, kuna nafasi wakati mwingine inatupa faida, na tumepata hapo pameongezeka neno limoja, mwenye kulala mpaka aamke, yani haandikiwi chochote. Sasa jamani, na Muislamu au binadamu anatakiwa alale sawasawa masaa mangapi? Masaa 8. Kwa hivyo saa 8 huandikiwi dhambi wala thawabu. Nauliza, umefaidika au umepata hasara? Ulizo hilo mzee, sio mchezo. Masaa 8 hauandikiwi dhambi wala thawabu. Nauliza, umefaidika au umepata hasara? Unaona Uislamu sio unatuzindua. Ukisema kwamba huyu mtu hana hasara wala faida, si nitokuelewa. Ili ujue kwamba huyu mtu ana hasara, kwa siku 10 atakuwa amelala masaa mangapi? 80. Jamani, si tumesema masaa 8 mara 10 ngapi? 80. 80 jamani, tukidivise par 24, tukigawa mara saa mara 24, si ndio siku nzima? Hakuna siku mbili na masiku yako juu au siku ngapi? Siku 3 na zaidi, hakuandikiwa nini? Thawabu wala hapo hakuna hasara hapo kweli jamani, hakuna hasara. Ndiye maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatufunza Muislamu, ukilala lala na nia kuamka usiku, ili hata kama ukipitiwa uandikiwe kwamba huyu alilala na nia kuamka nini, unapata zako ujira. Sasa naambia yule Muislamu ambaye maisha yake mazima akianguka mkitanda ni kama vile mti, anashtuka tu kuja kutiriki swala ya alfajiri, maisha mazima atakuwa na hasara ya kiasi gani siku ya Kiyama? Tutanabahi ndugu zangu Waislamu, tuamke ndugu zangu Waislamu, tuamke. Kwa hivyo leo tumezungumzia masharti mangapi? Matatu. Kesho insha Allah, Allah akiwa atatuazima afya, tutaendelea na sharti ya 4 na sharti ya 5 kwa ufalme wake Allah tabaraka wa taala. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.